Leo nakukaribisha tena Haradali Media, Haradali TV, kipindi hewani, ukweli utakuweka huru. Tunajibu na kufundisha hoja, maswali yote ambayo yanaelekezwa dhidi ya Biblia, Ukristo na kanisa kwa ujumla. Naitwa Damian Moses Kakalala, siku nyingi Chimemena Magono wa Mahele, nitegemee Mungu mwana wa Parochi Kanyenda Palilambi Ndimbo. Leo tunaenda kwa Bwana Yesu. Wapi? Injili ya Yesu Kristo kama ilivyoandikwa na Mwinjili Mathayo sura ya 15 aya ya 21. Kuna ujumbe hapa. Yesu akaondoka huko akaenda kando pande za Tiro na Sidoni, na tazama, mwanamke Mkananayo wa mipaka ile akatokea akampazia sauti akisema, unirehemu mwana wa Daudi, binti yangu amepagawa sana na pepo. Wala yeye hakumjibu neno. Nao wanafunzi wake wakamwendea wakamwomba wakisema, mwacha aende zake, kwa maana anapiga kelele nyuma yetu. Akajibu akasema, sikutumwa ila kwa kondoo waliopotea wa nyumba ya Israeli. Naye akaja akamsujudia akisema, Bwana unisaidie. Akajibu akasema, si vema kukitwaa chakula cha watoto na kuwapa mbwa. Akasema, ndiyo Bwana, lakini hata mbwa hula makombo yaangukayo mezani pa bwana zao. Ndipo Yesu akajibu akamwambia, mama, imani yako ni kubwa, na iwe kwako kama utakavyo. Akapona binti yake saa ile ile. Maadui wa Ukristo wanasema Yesu hakutumwa ila kwa kondoo waliopotea wa nyumba ya Israeli. Sisi watu wa mataifa tumeitwa mbwa, na si vema kuchukua chakula cha watoto na kuwapa mbwa. Yesu hawatambui watu wa mataifa. Hizo ndio shutuma tunazopewa na maadui wa Ukristo. Kwanza, jambo la kwanza, Yesu hapa alikuwa wapi? Kama kweli Yesu hawatambui watu wa mataifa, hapa mpaka huyu mama anakuja, Yesu alikuwa wapi? Yesu aliondoka huko akaenda kando pande za Tiro na Sidoni, manake ni nje kabisa ya Israeli. Anakutana na huyu mama. Wasiofahamu, Bwana Yesu duniani ana vipindi vikuu vitatu. Kipindi cha kwanza, kabla hajafanyika mwili, alikuwa mbinguni pamoja na Baba milele, tangu milele. Kipindi cha pili, baada ya Yesu kufanyika mwili, kabla hajafa na kufufuka, Yesu alikuja kwa ajili ya wana wa Israeli. Alihusika na wana wa Israeli kwa sababu pia alikuwa Mwisraeli. Sisi Wakristo tumehusika na Yesu baada ya Yesu kufa na kufufuka. Alimwaga damu yake kwa ajili ya wote. Ndio maana akatoa agizo kwa mitume. Injili ya Yesu Kristo kama ilivyoandikwa na mwinjili Mathayo sura ya 28 kuanzia aya ya 16. Bwana Yesu anatoa agizo rasmi kwa ajili ya mataifa yote. Anawaambia mitume habari zifuatazo. Nao wale 11 wakaenda Galilaya mpaka mlima ule aliowaagiza Yesu. Nao walipomuona walimsujudia. Yesu akaja kwao akasema nao akawaambia, nimepewa mamlaka yote mbinguni na duniani. Basi nendeni mkawafanye watu wote kwa wanafunzi wangu, mkiwabatiza kwa jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu, na kuwafundisha kuyashika yote niliyowaamuru ninyi. Na tazama, mimi nipo pamoja nanyi siku zote hata mpaka ukamilifu wa dahari. Sisi watu wa mataifa leo tunahusika na Yesu. Yesu alikuja kwa ajili yetu na aliwaambia mitume Waende ulimwenguni kote wakahubiri Injili. Marko anasema, Marko 16:15, 16, enendeni ulimwenguni kote mkahubiri Injili kwa kila kiumbe. Nichukue nafasi hii kuyahubiria na majini Injili, lakini majini haya hata uyahubirie vipi hayawezi kubatizwa. Viumbe wengine na wahubiria, wale wote wasiobatizwa na kumwamini Yesu ni viumbe kama viumbe wengine. Ukishabatizwa unakuwa kiumbe kipya, ya kale yanapita, tazama yanakuwa mapya. Tupate ushahidi wa haya ambayo nayasema. Maandiko yapo na lazima tuyasome. Wakorinto wa kwanza 5:17, waraka wa kwanza wa Paulo mtume kwa Wakorinto sura ya 5, sura ya 5. Niweke vizuri kumbukumbu hapa. Naam, hata mtu amekuwa ndani ya Kristo amekuwa kiumbe kipya, ya kale yamepita, tazama yamekuwa mapya. Na usaka huo mstari vizuri kabisa ili niweze kuusoma. Hata mtu amekuwa ndani ya Kristo amekuwa kiumbe kipya, ya kale yamepita, tazama yanakuwa mapya. Ukishabatizwa wewe sio kiumbe tena, ya kale yamepita. Bwana Yesu alikuja kwa ajili ya watu wote wa ulimwengu mzima, hakuja kwa ajili ya wana wa Israeli tu. Kwa hiyo Bwana Yesu alipomwambia yule mama habari zile alikuwa sahihi, lakini kwa imani ya yule mama Yesu akamponya. Alikuwa anapima imani ya yule mama. Mama akakomaa na Yesu, siondoki hapa, sikubali mimi. Akajishusha. Mama alijua Yesu anaweza, Yesu ana nguvu. Mama alijua. Kwa huruma ya Yesu na kwa imani ya yule mama akamponya binti yake. Hapa ndipo Paulo mtume anapotuandikia waraka wa Paulo mtume kwa Wakorinto, waraka wa pili sura ya 5 aya 17. Wakorinto wa pili 5:17. Hata mtu akiwa ndani ya Kristo amekuwa kiumbe kipya, ya kale yamepita, tazama yanakuwa mapya. Yesu Kristo anahusika na watu wote wa mataifa yote, kwa maana alikuja kwa ajili hiyo, lakini wakati wake wa kuhusika na watu wote ulikuwa bado haujaja. Hata wanasiasa wanafahamu TANU ilianzia Lumumba ikaenea nchi nzima, na kuna jengo limeandikwa pale, hapa ndipo mahali ilipoanzia TANU. Je, ilienea siku moja nchi nzima TANU? Na Ukristo ulianzia Yerusalemu. Wakati ulipofika, Yesu akatoa agizo, sasa ulimwengu mzima zipelekwe habari zangu. Ndipo mitume wakaanza kazi, wakafuatia wamisionari, wakaendeza kazi. Leo kazi ile inafanywa na maaskofu, wachungaji wetu, mapadre, wanasukuma kazi ile ile ya kupeleka injili kila sehemu, kila mahali na kwa watu wote. Kwa Yesu Kristo alikuwa anapima imani ya yule mama, na ndio maana alimhurumia akamponya binti yake. Ni kama yule mkuu wa sinagogi alivyoenda kwa Yesu akamwambia, mwanangu anaumwa. Wapambe wakasema, Bwana usimsumbue, mwanao ameshakufa. Bwana Yesu akasema, hebu twende kwa huyo mwanao. Alipofika watu wakamcheka, alimwambia mtoto hajakufa, amelala. Bwana Yesu akamponya yule mtoto akawa hai kwa imani ya yule mzazi wake. Wakati mwingine wewe ukiwa na imani kwa Yesu, Yesu anaweza kumponya mgonjwa wako, kumsaidia ndugu yako. Tatizo letu kubwa sisi wenyewe hatuna imani. Ndio maana tunasema Haradali TV, imani ndogo inatosha. Hebu tuwe na imani, tupokee uponyaji, tupokee ushindi. Yesu amekuja kwa ajili ya watu wote wa ulimwengu mzima, wapate msamaha wa dhambi na wapate kuingia katika uzima wa milele. Mungu akubariki leo, kesho na hata milele. Amina.